Furaha kidogo.
Sana.
Lakini nilivyosema kuhusu watani zenu nao wamesajili na timu nyingine kama Azam wamesajili, umeonekana kuguna kidogo.
Sasa Yanga wana wachezaji.
Nini kinachokupa jeuri?
Mimi nikisema niwaongelee Yanga, wachezaji ambao wamesajili wa kutisha, labda naweza nikasema mchezaji wao ukimtoa Mayele, mchezaji ambao anabaki pale ndani ni Faisal peke yake. Kwa sababu ukiangalia hata mechi zao zote nyingi wanawategemea wachezaji wawili tu. Mayele akianzia benchi timu imeferi. Huyo Faisal akianzia benchi timu imeferi.
Kwa hiyo wewe Faisal unamuogopa?
Kwa siwezi, mimi kwa upande wangu mimi siwezi kumwogopa Faisal, ila kwa wao, kwa timu yao, yani mastaa wao ambao wanajivunia kwamba wana wachezaji wakubwa ambao wanaweza kufunga, wanaweza kuwasaidia kupata pointi, wanajivunia kwa wachezaji wale. Lakini mimi siwezi nikaogopa wale, na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Kama mimi mtaka kuamini kauli yangu, mimi siogopi Yanga. Tarehe 23 hii hapo utakuja kuniambia pointi tatu zinakuja kwetu na wao wanalala chari. Kwa sababu gani? Wao wamejivunia kwamba wana mchezaji wamemsajili kwa pesa nyingi milioni 900, lakini mchezaji gani? Mchezaji ana magoli mawili mpaka sasa hivi ambao ni yani wanasema kwamba
Sasa mtaji mchezaji gani huyo?
kwani na hajulikani, si funguo yao ile jamani. Funguo yao Aziz Ki. Wanakwambia wana mchezaji bora, wana mchezaji mzuri, fundi wa mpira, anajua mpira. Mimi sijaona fundi wake wote ambao ameucheza pale. Mimi cha msingi yani naweza nikawashauri na wao pia msimu ujao dirisha dogo wajaribu kusajili wachezaji wengine, lakini hakuna kikosi ambacho kinaweza kutisha sisi.
Leo mmeshinda dhidi ya Dodoma Jiji.
Yes.
Kwanza mpira umeuonaje?
Mpira mzuri sana, wachezaji wamejituma, wachezaji wana morali, yani wachezaji kiukweli, mchezaji wangu ambao ameniuma kidogo kwa kutokufanya vizuri na sijategemea kwa sababu ni mchezaji wangu pendwa na imeniumiza mpaka sasa hivi. Boko ameniumiza sana kukosa magoli matatu, magoli ya wazi, lakini najua ni kipindi cha mpito tu anachopitia, lakini ipo siku atakaa vizuri, atarecover, maisha mengine yataendelea. Kwa sababu gani? Boko ametusaidia sisi wana Simba. Boko ameibeba sana Simba. Boko ameshatubebea mpaka viatu vya dhahabu. Lakini mchezaji kama yule kukosea ni kawaida. Kwa mwanadamu aina yoyote kukosolewa vitu kama vile pale ni kawaida. Mimi naweza nikamwambia Boko neno langu moja, asikate tamaa kwa maneno ya mashabiki, kwa sababu mashabiki sio wote wanaokuja uwanjani wanakuja kushabikia mpira. Kuna wengine hawajui hata maana mpira ni nini. Ni kukatisha tu tamaa wachezaji wasifanye vizuri basi. Ila mimi najua Boko yuko vizuri na bado hajashuka kiwango. Ni muda tu tumpe basi atafanya vizuri.
Leo nani kakufurahisha zaidi katika kikosi chako cha Simba?
MOSES PHIRI jamani, MOSES PHIRI. Yaani ukisikia Simba Sports Club ina wachezaji safari hii, MOSES PHIRI ni mchezaji ambaye akisimama hata na Yanga, yaani hakuna Mayele ambaye anaweza kumfika pale, hakuna Aziz Ki anaweza kumfikia pale. Tuna mchezaji bingwa sana na yule atatufikishia mbali sisi wana Simba. Na mimi na imani na MOSES PHIRI. Yaani hata hatua ya makundi tunafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia yeye.
Kwa kiwango anachokionyesha MOSES PHIRI, ni zawadi gani wewe unamwahidi?
Mimi zawadi ambayo naweza nikasema zawadi yangu cha kwanza, zawadi ya kwanza pendo nataka kumpa yeye, kwanza lazima achukue kitu cha dhahabu. Pili, mmeona juzi Ligi kuu lazima achukue.
Cha ligi kuu. Cha ligi kuu.
Alafu tukiacha hata kwenye ligi kuu hata CAF pia anachukua, kwa sababu nyewe mmeona siku ile mpira aliocheza Malawi, tumecheza na hawa nili Nyasa.
Big Bullet.
Yes, umeona ule mpira aliocheza. Mpira amefunga mpira wa kistar. Yaani unajua kwa sababu ni mchezaji ambaye anajituma na ana uwezo na yani ana vipaji, yani yuko juu na ana yes, umeona? Na ana utulivu. Unajua mchezaji hutakiwi papala nyingi sana uwanjani kwamba ukishasifoi ni star, sijui nini. Ukiangalia MOSES PHIRI amekuja kabla ya usajili kuanza. Tumemtambulisha kabla ya usajili. Moses anakuja, sisi tunacheza hapa uwanjani, lakini ukimuona unaweza kusema kwamba huyu mchezaji mbona amepoa sana, lakini sasa hivi bara lake unaliona. Au Yanga wenyewe hawaamini kama ndo MOSES PHIRI huyu ambaye ishamzoea. Kwa hiyo Simba Sports Club tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji wakubwa wanajituma, wana morali. Kikubwa tu ni kuwapa muda wachezaji wengine ili tuweze kufika malengo. Lakini mimi na imani vikombe vyote tunachukua. Tumeteleza tu kidogo tu ambacho wamechukua wao. Yaani hicho ndio kitabaki kwao, lakini hivyo vingine vyote tunabeba sisi.
Shukrani sana.
Asante.
Wakati leo mmeshinda.
Amna, sijapoa.
Shida ni nini?
Nimepoa labda mwilini, lakini nafsi imechangamka.
Uonekani kuwa na furaha.
Amna, nina furaha kutosha. Na furaha kutosha, ushindi mkubwa, ushindi mzuri. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Juma Mgunda akajitahidi mpaka sasa hivi tunatakiwa kumwamini. Ni mzuri kusema kweli, kocha mzuri. Tuombe Mungu tunakoendelea atupe matokeo mazuri.
Mashabiki wa Simba mlikuwa mnapiga kelele hamumtaki Matola. Vipi zile kelele bado zinaendelea?
Amna, Matola ni moja ya familia. Matola akatufanyia makubwa kwenye ukapteni kutoka mpaka sasa hivi ni kocha msaidizi. Hatuwezi kumchukia, lazima tunamfurahia.
Lakini mechi ya KMC mlitoa dukuduku, mlisema mumtaki.
Ni mojawapo wa matokeo ambayo labda watu hawajalizishwa nao. Na usipokosolewa wewe sio binadamu. Binadamu lazima ukosolewe.
Kwa mkifungwa mkitoa sare Matola aondoke, mkishinda bado aendelee kubaki.
Sio kweli. Matola endelee kubaki ni mwana familia. Yaani Matola endelee kubaki ni mwana familia ya Simba.
Simba nguvu moja, bado tunaendelea kuimarika. Naamini popote tunapoelekea kila kitu kitakuwa sawa.
Mbali na ushindi, mchezaji gani leo alikufurahisha zaidi uwanjani?
Wachezaji wote wa Simba wamenifurahisha. Wamecheza vizuri, yani wamecheza vizuri, wamejitahidi kadri ya uwezo, lakini Phiri bonge la mchezaji. Phiri bonge la mchezaji. Amna Mwenda tusimzungumzie, ni mchezaji anajifunza kwa sababu bado mtoto, anajifunza. Endapo mbeleni atachukua nafasi ya Kapombe, tusimzungumzie, tusimlaumu. Ni mchezaji mzuri, anajifunza kutokana na makosa. Anapokosea anajua anajifunza. Mbeleni atakuwa mchezaji mzuri, tusimlaumu dogo. Haya ni matokeo tu ya mpira, naye ni binadamu. Kuna siku nzuri ya kazi na siku mbaya ya kazini. Labda inaweza ikawa leo siku mbaya kwake kazini, lakini siku nyingine kazini unafaa vizuri hata we mzee.
Msimu uliopita mlipoteza kombe la ligi kuu ambalo mlikuwa mnalishikilia nyinyi pamoja na kombe la Azam Federation Cup, lakini kwenye ngao ya jamii mechi zilizopita, mechi tarehe ngapi mlifungwa na Yanga. Vipi msimu huu mnaweza mkatetea, mnaweza mkarudisha kombe lenu mliopoteza ligi kuu?
Tunatetea makombe yote mzee, tunatetea makombe yetu yote kwa uwezo wa Allah.
Ujeuri mnaitoa wapi?
Tunatetea kwa wachezaji waliokuwa nao.
Lakini hata watani zenu nao wamesajili pia, hata Azam FC.
Kusajili, unaweza ukasajili mchezaji lakini asikufae katika matokeo. Sisi wanatufaa katika matokeo kwa sababu wachezaji mpaka sasa hivi wana morali, wana fitness, yani wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Wanajua tunatafuta nini, tumeingia uwanjani kutafuta nini. Lakini ukichukua mchezaji ambaye unajua ajui anachoenda kutafuta, hawezi kujitahidi. Wachezaji wetu tunashukuru Mungu alhamdulillah, wanajua wanachokitafuta mpaka sasa hivi na wanajitambua, na tuendelee kuwaamini. Najua kipo kitu mbeleni.
Yes.
Dada.